Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio, mikasa na visa mbalimbali. Waliokaa hapa mbele yako bwana ni wasanii fulani hivi. Tambulishe kidogo.
Naitwa Baby Nai, mama ya Buza.
Mama ya Buza. Hizi hapa tena kuja. Wewe unajitambulisha kwa kuimba kidogo.
Mimi naitwa Izee Kitenge.
Izee Kitenge. Baby Nai, mna jambo lenu bwana. Mjini imekuwa story.
Yeah, of course. Yes. Mimi na Izee tumekutanisha nguvu. Mama Mabango na mzee wa miaka 50.
Mzee wa miaka 50.
Yes.
Baby Nai, kuna watu wanaangalia hii interview kwa mara ya kwanza, bado hawajajua nini tunaongelea. Wape radha kidogo.
Okay. Kwanza faida sijaona. Mwanaume gani una mbele wala nyuma? Upendi kazi unachojua kuchuna. Mtani unavimba unalelewa na jimama. Kutoa migando na ni bana bana. Au na lolote hata kwenye kitanda. Leo tajua ujui kama una mipango. Kaka umeshuka kiwango. Au najipya kama mfuko wa Rambo. Aya.
Sijisifi, ukweli najua, mimi ndo yule fundi wa kumwagia kitumbua. Sina kazi lakini navyowasumbua.
Okay, asante sana sana. Nani alikuwa mwandishi wa hii ngoma? Hii ngoma imekuja lakini ni kama imelenga hivi. Nani alikuwa mwandishi kwanza Baby Nai?
Kuna mdogo wangu mmoja hivi Kigamboni anaitwa Genius ndio ameitunga hiyo nyimbo.
Ndiye aliyeandika.
Ndio aliyoandika. Yaani ana mkono hatari hatari, ana mkono.
Mzee Izee Kitenge, mara kwanza unaiona ile mistari kwamba naona atakuwa upite humu. Ulijisikiaje wimbo? Kwa sababu huu wimbo unaona kama mafumbo majungu.
Alinipigia simu Baby Nai akaniambia mdogo wangu Izee, kuna ngoma hapa kali inabidi tuifanye. Umeona, nikamwambia basi fresh haina shida. Tukaingia studio. Bahati nzuri ya kuwasha rekodi vipande vyake, nikasikiliza. Nikaona ngoma kali sana, ngoja niifanye kwa moyo wote. Kwa mimi nikapita njia ambazo zitafanya ngoma ionekane kali sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ngoma imetoka kali sana, kali sana, kali sana. Yeah.
Ngoma imetoka kali sana, lakini yale mashairi mle ndani mbona kama yana upicha picha wako hivi?
Iko hivi unasikia, yani mimi na Baby Nai kwa tu yani kitu ambacho tumejaribu kukifanya au sio, ni kutoa burudani ambayo ile burudani imeambatanisha nguvu yangu mimi na nguvu yake yeye. So idea ilikuwa ni tukio lake yeye na tukio langu mimi, tukiviweka kwa pamoja tupate kitu kinachoitwa burudani, tuwape Watanzania, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa burudani.
Mkapata jina mkaona Kibenteni.
Jina mkaona Kibenteni kwa sababu ya kwanza nishambulia na mimi najitetea. Na mimi namrudishia majibu ambayo yatamfanya yeye mwenyewe aseme da, mwanangu hapa nimekutana na mtu kweli.
Baby Nai, kujitetea kwa hizi kwenye mistari mle ndani ulikuwa unaona kweli kunaleta maana, hasa ukimcompare na yeye mwenyewe alivyo na historia yake alikopitia?
Kwanza yeye ni Kibenteni. Tena
mimi sio Kibenteni bana.
Kwa nini nilimwambia aimbe? Kwa sababu niliona kabisa yeye ni Kibenteni cha taifa. Umeelewa? Ni rais mwenyewe anajitaga rais of Benteni Tanzania. So nikasema huyu rais wa Kibenteni Tanzania anayependa kula vya watu, wanawake wamhudumie, wamtunze, nikasema hii inamfaa. Lakini akajitetea kama wao Kibenteni nayo kazi sio ni nini ile kujitetea, lakini Kibenteni sio kazi. Kazi uende Kariakoo ukauze mitumba. Kibenteni sio kazi.
Kwa hiyo wimbo hujautunga wewe, lakini idea
ya mimi ndo nimempa yule mtunzi ambaye tunga hiki na hiki na hiki na hiki. Na kwa sababu yeye ni genius, yani yeye kaka ni kiboko. Kwanza simuache, lazima next song lazima pia ni
lazima atahusika mwenyewe.
Yes, atahusika.
Kuna watu wanaona kama aibu kuandikiwa nyimbo Tanzania hapa. Anaandikiwa wimbo lakini hawezi kumcredit mwandishi, anakwambia wimbo nimeandika mwenyewe. Kwanza hakunaga maswali kabisa ya nani ameandika wimbo.
Mimi kiukweli ukiniandikia nyimbo, mimi kwanza nyimbo zangu zote tatu na nyimbo tatu. Nyimbo ya kwanza kaniandikia mwanangu Bex, nyimbo ya pili nimeshirikishwa ambayo kaimba yule kibenteni wangu ambaye anakuwa anaitwa Mandiblo, nyimbo ya tatu pia nimeandikiwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nimeandika mwenyewe, no. Unajua unavyo mention mtu kama kaniandikia mtu fulani, kuna watu wamependa yale mashairi, wanataka wafanyaje? Wamtumie, so watapata riziki. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni wazo zuri. Izee, tukiongelea Kibenteni wewe unapata picha gani?
Kibenteni ni kijana ambaye anatunzwa na mwanamke, anahudumiwa kila kitu na mwanamke, lakini ile ilikuwa ni nyimbo tu. So Mimi sijawahi kuwa kibenteni na siwezi kuwa kibenteni kwa sababu bro, mimi ni mpambanaji na mimi ni mtu ambaye napenda nipate riziki yangu kwa mikono yangu mimi, au sio? Na hata kama nikiona mwanamke anisaidie, sio kunitunza, yani anaamua kukusaidia kwamba mume wangu leo hana, ngoja nimsaidie. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hizi hajawahi kuwa kibenteni. Nilikuwa naishi na ule mama, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni zake za udesigner. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru na yeye pia, japokuwa tushaachana, au sio? Kwa kilichokuwa kinapatikana kwenye biashara ndio tunakaa nyumbani tunapiga mahesabu yetu ya kula na familia na watoto zake. Maisha yanaendelea, lakini kibenteni yule mwanaume ambaye amelala ndani, mke wake ndo anatoka asubuhi analeta yeye, lakini mimi hata nikiwa sina nitakwambia nitengenezee mchongo wa kuwa na mimi naamka naenda natafuta napata narudi nyumbani.
Kila kitu analeta mama.
Sema that ilikuwa ni idea tu kwamba bana, kwa kuwa wewe ilionekana wewe uko hivi na mimi inaonekana niko hivi, kwa tutengeneze idea tupate ngoma kali watu waburudike.
Okay, mpaka sasa tumeona wimbo ni audio ndio tuliosikia na wimbo ni mkali kweli. Labda tunategemea video lini? Baby Nai mwenyewe.
Mwezi wa 9 tegemeeni video.
Video ipo tayari au ndo mipango?
Video bado haipo tayari. Ile video sina siku moja, nani direct anza kaedit siku moja. So tegemeeni mwezi wa 9 tutaleta video. Acha tuipambanie hii audio isogee, ifike mitaani. And then video itakuja. Yeah.
Okay. Watu wakishafanya kazi pamoja kuna matokeo mwishoni watu wanakuja kuzinguana. Labda nyinyi mnajipangeje kwa hili? Kwa sababu tunajuaga watu wanashirikiana mwanzo, ila ikifika sehemu fulani mafanikio yanakuwa makubwa, kama wimbo wenyewe unaonekana ni mkubwa sana, labda inaweza kuleta matatizo baadaye. Mnajipangaje nyinyi?
Mimi na Izzy tunazingwana kila siku kuhusu nyimbo. Kwa sababu ili kiwe kitu kizuri lazima kidogo muende tofauti. Bwana hapa nataka kufanya hivi. Kila mtu na mawazo yake. Ufanye hivi hivi hivi. Lakini mwisho wa siku tunataka kitu kiwe bora. Yes. So kuhusu baadaye mimi Izzy ni mdogo wangu sana, tumefahamiana muda mrefu. Kuhusu kuzinguana sijui baadaye ikawa hivi haitaweza kutokea. Ila kuzinguana kwenye masuala ya kazi ila bai madi kitu kiwe kizuri haina shida.
Au Izzy mwenyewe unasemaje?
Kwanza kabla ya kuongea habari za kuzinguana, huu ndio mwezi wa 9. Mimi si kwamba video inaweza katoka muda wote. Asiongope video anayo mkononi. Umeona, sema tunataka tu tusogeze kwanza audio ifike sehemu fulani, mwisho wa siku ndio tufanyaje? Unajua bro, ukianza kuachia vyote kwa pamoja, hata kuchuja vinachuja kwa pamoja. Si ndio hivyo? Lakini tunaachia kwanza audio, audio isogee, watu wacheze, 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 wakishachoka sasa kuicheza ile ngoma, ndio tunawapa video wanaangalia. Yeah.
Okay, ule wimbo unafaa wapi? Sasa wewe mwenyewe ndio umeshiriki mwanzo mwisho, unaona unafaa wapi ule? Pigwa sebleni au sehemu gani nyinyi mlivyokuwa mnalenga burudani ile ipatikane wapi?
Kwanza watu wacheze, ndio maana tukafanya singeli. Watu wacheze. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo inatakiwa watu wacheze, ile ngoma inapigwa. Cha pili, ile ngoma ni shule. Huyu anavyoniambia mimi habari za kibenteni, anavyokuwa ananichamba na mimi namjibu. Lakini mwisho wa siku kibenteni sio mzuri, si ndio hivyo? Sio mzuri, inabidi vijana wafanye kazi, wapate maisha yao ya kujitegemea wenyewe. Unajua ukimtegemea mwanamke bro, anytime unapata aibu, anytime unadhalilika, anytime unaanguka. Iko hivyo. Kwa ile watu wasicheze tu, wasicheze, hawasikize na maneno, kuna ujumbe mle kwamba kibenteni sio mzuri, fanya kazi bwana.
Kuna sehemu moja imesema hivi, kwanza nikuweke wazi kama hujui kibenteni nayo kazi. Kwa hiyo kwa hii inafundisha kwamba yaani kwa mtu asiyokuwa na akili anaweza kusema kibenteni kazi, lakini kibenteni sio kazi.
Sio kazi.
Yeah.
Na huyu mimi nimeimba cha kipande, huyu naye kwenye chorus ananijibu. Au sio? Ananijibu vipi? Mwimbe kidogo.
Leo tajua hujui kama una mipango au kwenye chorus ile.
Kwenye chorus.
Okay, kibenteni unazingua, fanya kazi bwana. Aya, acha kupiga piga mizinga, fanya kazi bwana. Bwana anapiga vibenteni vinapiga mizinga jamani.
Umeona bana ndugu yangu, kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mimi na Baby Nai ni kufundisha vijana waishi maisha ambayo ni ya kujitegemea, ya kupambana, kufanya kazi. Hatukatai kuna kupata na kukosa. Wewe bro unaweza kuwa na mpenzi wako, lakini mpenzi wako kwa amejaliwa kipato kuliko wewe. Sasa haitakiwi wewe utegemezi kwake kwamba naomba. Kama kweli anakupenda unamwambia kabisa bana, nitengenezee mazingira na mimi nipate pa kuamkia na pa kurudia jioni nyumbani, au sio?
Yeah.
Anakusupport. Umeona? Ili amekusupport kama mpenzi wake, hajakuonga kama kibenteni, si ndio hivyo?
Yeah, of course. Yeah.
Amekusupport ili mume wangu na mimi awe busy na atoka asubuhi anarudi jioni. Kwa ndo tu, yani sio kuburudisha tu, ni kuelimisha. Afu kishaelimika, funga kikanga kiunoni, cheza muziki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mpaka sasa AZ ameshashiriki katika project ngapi za kwake pamoja na za kushirikishwa?
Paka dakika hii za nyimbo zangu ambazo nimetoa kwa mwaka huu ni nyimbo 8. 8.
Nimetoa nyimbo 8 za kushirikishwa, zipo nyingi hazijatoka. Wapo walionishirikisha, wapo ambao nimewashirikisha lakini hazijatoka kwa sababu muda hujafika. Lakini kwa sasa hivi ni muda wa Kibenteni kwanza, ambao dada yangu ameamua tu anichukue mdogo wake anitupie mle ndani, nguvu hiyo kubwa, watu wacheze mziki.
Tupeleke Kibenteni.
Ya, ndio ni ngoma kali ile.
Sana.
Tumeisikia, labda kwa mashabiki ambao hawajaisikia wanaweza labda wana maswali maswali, lakini sisi tumeisikia.
Ngoma kali, na kama mtu hajaisikia aende YouTube pale. Aende YouTube Baby Nice, ndio hivyo?
Yeah.
Account. Akliki pale kwa Baby Nice, itakuja video za Baby Nice zote na nyimbo zake. Afu pale juu Kibenteni. Kabla ya kusikiliza subscribe kwanza pale, like, umeona?
Yeah.
Fanya kila kitu afu sikiliza ngoma. Ukiwa umetuliza akili utajifunza, afu ukishajifunza tu pale lazima ucheze ngoma.
Baby Nai, so far tangu umeingia tunaona wewe ni singeli tu tangu ile nimeolewa jamani. Kwa nini labda imekuwa hivyo moja kwa moja?
Kwanza wasanii wa singeli Tanzania ni wachache sana. Ukimzungumzia msanii wa singeli, mimi namjua sasa hivi Snura. Snura kina Zuchu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, lakini msanii ambaye alisimama mpaka sasa hivi kwenye singeli ni Snura. Umeelewa? Na ukizungumzia kwa wanawake wapo wachache sana. Na mjua Snura, sasa kama kuna wengine I don't know, sijui. Sasa mimi nikasema niingie kwenye mziki ambapo hakuna competition, inaitwaje?
Competition.
Competition. Competition.
Shilole huyo, Shilole wa pili huyo.
Competition nyingi. Kule kwenye singeli kwa upande wa kike wanaume wamejaa wengi. Kwa upande wa wanawake hakuna competition. Hakuna composition nyingi.
Competition.
Hivyo hivyo. Umeona, so nimeamua kwenda kule kwa wakubwa wenzangu. Shilole nani, Snura si mtu mzima mwenzangu yule. Yes, hivyo.